Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuhitaji rehma zake zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu Subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni kwa mara nyingine tena tunaendelea na kipindi chetu cha ndoto, ndoto ya kuota nyumba usingizini, ndoto ya kuota nyumba usingizini kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunasema ndoto yako maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Na katika ndoto hizi leo nakuja kuelezea ndoto ya kuota unauza nyumba au unanunua nyumba. Ukiota unauza nyumba au unanunua nyumba, nini maana na nini kinacholengwa katika hilo? Lakini kabla sijaendelea, nipende kuambia kwamba nikuombe sahiba wangu, ndugu yangu, kipenzi changu, hapo chini ya video hiyo kuna maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo. Yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena kwa juu kabisa ya mwanzo, kengele ya mwanzo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuwe ni wanafamilia wa chaneli hii unapoonea video hapa. Ikhwani, leo naelezea kuuza nyumba. Unapoota unauza nyumba usingizini na bageni, pengine ndio na madalali wako hapo hapo katika kuuza nyumba, maana madalali nao huwa hawakawii. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anauza nyumba yake. Mtu anapolala akaota anauza nyumba yake, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utaondokewa na uaminifu au utapoteza familia yako. Hiyo ndio maana ya kuota unauza nyumba, nyumba yako unaiuza, manake utaondokewa na uaminifu. Yani watu watakuwa hawakuamini tena. Yani ni sawasawa maisha yako yakawa yanayumba. Ulikuwa ni mtu wa dili, ulikuwa ni mtu wa mipango mingi, ulikuwa ni mtu wa ahadi nyingi, lakini leo hii ahadi hizo hazipo. Leo hii mipango hiyo haipo, haikamiliki. Ni kwa sababu ule uaminifu haupo. Sasa unaweza kuwa unajikuta ya kwamba unatafakari, kwa nini mambo yangu mabaya, kwa nini mambo yangu hayaendi? Kumbe Mwenyezi Mungu ameshakuletea ndoto ya kukujulisha ya kwamba uaminifu kwako tena kwa watu haupo. Sawa? Lakini utalijuaje? Ni kwa baada ya kuota ndoto ya kwamba unauza nyumba yako. Nukta ya pili ya ndoto ya kuota unauza nyumba au kununua nyumba, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anauza nyumba yake. Mtu akalala akaota kwamba anauza nyumba yake, tena kaiuza kwa thamani ndogo sana. Ukaota hivyo umeiuza nyumba yako kwa thamani ndogo sana, basi ndoto hiyo pia inakujulisha kwamba huhifadhi familia yako, unaitelekeza familia yako. Kwa ni kana kwamba Mwenyezi Mungu anakuhusia kwamba familia yako ni kitu cha muhimu sana. Pambana kwa ajili ya familia yako, acha kuitelekeza familia yako. Kuna mabalaa na matatizo kadha wa kadha yanaweza kaja kuwa na kutokelezea kwa sababu tu ya laana unazozipata kutoka kwa familia yako. Kwa hiyo unapoota namna hiyo, jitahidi sana uitekeleze haki ya familia yako, ilinde, itunze familia yako, usiitupe wala usiitelekeze. Nukta ya tatu, Nukta ya tatu ya ndoto ya kuota nyumba usingizini, kwa maana unaota nyumba, unaiuza nyumba au unanunua nyumba. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ananunua nyumba, basi njozi inamjulisha kuwa unajijengea utukufu na uaminifu na utulivu. Ukiota unanunua nyumba, maana yake unajijengea utukufu na uaminifu na utulivu, au unajitengenezea au unaitengenezea familia yako mazingira yaliyokuwa mazuri ya maisha yaliyokuwa bora. Ndiyo maana ya kuota unanunua nyumba. Nukta ya nne ya ndoto ya kuota unanunua nyumba au unauza nyumba. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ananunua nyumba kwa thamani ndogo sana, basi ndoto hiyo inamjulisha humtimizii mkeo mahitaji yake, au unampunja mkeo kumpatia haki zake. Ukiota unanunua nyumba kwa thamani ndogo sana, yani usiamke ukafurahikia kwamba bana mimi nimeota nanunua nyumba bana, tena nyumba yenyewe nimeipata kiubwete kabisa, yani kwa thamani ndogo kabisa, yani sijui nitaipenda kuipatia wapi mimi. Kumbe ni ndoto ambayo inakusema wewe, inakusema ya kwamba humtimizii mkeo mahitaji yake. Kwa hiyo ni kana kwamba Mungu anakukumbusha kwamba mkeo ni kitu cha thamani sana katika maisha yako. Kwa hivyo mtimizie mahitaji yake, usimpunje mkeo kumpatia haki zake, haki zake zitekeleze katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota nyumba usingizini, tunasema baitu fil manami, kwa mtu atakayelala akaota anauza nyumba au ananunua nyumba. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anauza nyumba yake, kisha baada ya kuota unaiuza nyumba yako, zile pesa sasa ulizozipata, unasema kisha akaenda kununua bustani au ukaenda kununua shamba kwa pesa iliyotokana na nini? Na mauzo ya nyumba yako. Basi njozi hiyo inakujulisha kwamba una mpango wa kumdhulumu mkeo haki zake. Una mpango wa kumdhulumu mkeo haki zake. Sasa achana na mpango huo, ni kana kwamba Mungu anakusuta, lakini pia ni kana kwamba Mwenyezi Mungu anakutanabahisha jambo hilo la kutaka kumdhulumu mke wako haki zake si jema, achana nalo. Hiyo ni kwa maana ya kwanza. Ama fasiri yake ya pili tunasema una mpango wa kumpa talaka mkeo. Ndiyo maana ya kujiona unauza nyumba yako kisha ile pesa ukaenda kununulia shamba au bustani. Lakini fasiri yake ya tatu tunasema unawapendelea wanao. Hiyo ni fasiri yake ya tatu. Ama fasiri yake ya nne tunasema utaidhulumu familia yako au utawajali rafiki zako kuliko familia yako. Na ndivyo hivyo, hata wapo watu wengine familia zao hawazijali, wanajali familia za wenza wao katika hali ya namna hiyo. Nukta ya sita ya ndoto ya kuota ya kuota nyumba usingizini, tunasema baitu fil manami, na hasa ukiota ndoto unauza nyumba au ukaota ndoto unanunua nyumba. Tunasema nukta ya sita, mtu anapolala kisha akaota kuwa anauza nyumba yake na kwa pesa hiyo akaenda kufanyia maasi. Ukauza nyumba yako, lakini kwa ile pesa baada ya kuuza pesa yake ukaenda kuifanyia maasi, maana ukaenda kujirusha au ukaenda kununua maasi, kama vile ukaenda kunywa pombe, kununua pombe, au ukaenda kununua wanawake wenye kujiuza huko madanguroni, mitaani, au hata kama vipi ukawa unaitumia kwa ajili ya ufuska na mambo mengine kadha wa kadha, baada ya kuwa umeuza nyumba yako usingizini na ukaanza kuyafanya hayo. Basi ndoto hiyo pia inakujulisha haya yafuatayo. Tunasema utauza heshima yako, utauza utu wako, utauza wadhifa wako, au pia wewe ni duyuthi katika hali za namna hiyo. Mungu atunusuru, Mungu atulinde, Mungu atuhifadhi na atuongoze katika njia yake iliyonyooka. Nukta ya saba ya ndoto ya kuota nyumba, tunasema baitu fil manami, na hasa hapa tunaelezea unapoota nyumba, ukiuza nyumba au ukinunua Nyumba. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kauza nyumba yake, kisha pesa hiyo akanunua utiifu. Ukaota unauza nyumba yako, na baada ya kuuza nyumba yako ukaenda kununua utiifu. Utiifu ni vipi? Utiifu kama kutoa zaka, au ukaenda au elimu, ukajenga mashule watu wakasoma, watu wakapata elimu, ukajenga msikiti watu wakapata kukuabudia, ukafanya khairati za aina mbalimbali kwa pesa yako uliouzia nyumba. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Tunasema tafasiri yake ya kwanza inasema una moyo unawapendelea wengine kuliko kujipendelea wewe mwenyewe. Yaani una moyo wa kuwapendelea wengine kwanza wapate kuliko wewe mwenyewe. Maana yake ni mtu usiyekuwa mbinafsi. Lakini pia fasiri ya pili, unapoteza muda mwingi sana kuwatafakari wenzio wapate kuliko kujitafakari wewe. Yaani unapoteza muda mwingi sana kuwatafakari wengine kwamba watoto wale pale hata wasomi, watoto machokora, kwa nini kwa pesa yangu hii basi nisitumie nikafanya mipango fulani ili wale watoto wakakaa katika mazingira mazuri. Kwa hiyo yani unakuwa unawatafakari wengine kabla ya kuanza kujitafakari wewe. Kwa hiyo ni jambo jema, ni mtu ambaye asiyekuwa mbinafsi, yani mimi. Maanake kuna watu wanajiita anania, anania, al-anania, yani mimi mbinafsi katika hali za namna hiyo. Basi inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atujalie kula kheri. Ndugu zanguni, niishie katika nukta hiyo kwa siku hii ya leo ambayo ni ya kuota nyumba usingizini. Kuota nyumba usingizini. Lakini nukta hiyo ambayo ilikuwa ni nukta ya nne ilikuwa inaelezea kuuza nyumba au kununua nyumba. Inshallah tutakuja kuelezea siku nyingine tena mwendelezo wa ndoto hii ya kuota unauza nyumba au unanunua nyumba. Lakini kabla hujaondoka, nikwambia hapo chini ya video hiyo kuna maandishi yameandikwa subscribe upande wako wa kulia. Yabonyeze mara moja hayo maandishi, kisha itakuja alama ya kengele ya kwanza kabisa ya juu, ibonyeze hiyo. Hiyo itakufanya wewe na mimi tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii tunayotazamia hapa video. Na kila video mpya tunapoiweka hapa, wewe na mimi tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kuiona. Inshallah nikutakieni kila kheri, afya tele na siku iliyokuwa njema. Wabillahi tawfiqi.